Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Kamtu TV na unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Wewe cha kufanya follow, subscribe, like na comment. Mbele yako bana ni James wa Simba. Tumekuja kuongelea tetesi za usajili, lakini tukianzia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wao wamekwisha kumtambulisha kocha wao mkuu kutokea pale South Africa. Bana James, wanasema kizuri kopi, lakini kibaya chana nacho. Inaonekana sasa watu wameanza kuona kwamba mna malengo na South Africa kupata makocha wazuri. Hebu tuanzie hapo kwanza, wewe unaonaje kwanza kocha kutokea South Africa?
Mimi nafikiri kauli ulioanza nayo kwamba kizuri kinaigwa, japokuwa mara nyingi wao huwa hawapendi kukubali ukweli, yaani kwamba kuna watu huwa wanaanza kutengeneza njia alafu kisha wengine wanafanya nini? Wanafuata. Mimi naweza kusema kitu kimoja, sisi Simba Sports Club ni watu ambao tumejenga misingi ya mpira wa miguu ule wenye uhalisia kwa muda wa miaka mingi sana. Nadhani mfano mzuri ulianzia kwa Fadlu Davids, msimu ambao tumempa Fadlu Davids timu, alikuwa ni kocha ambaye tulimchukua kama kocha msaidizi, hakuwahi kuwa kocha mkuu timu yoyote. Amekuja Simba na sisi tulimchukua kwa mahitaji maalum, kwa sababu baada ya miaka mingi, misimu minne karibuni, misimu mitatu nyuma, timu ilikuwa imemaliza bila kikombe chochote na ilikuwa ime drop wachezaji wale wenye majina makubwa wengi ambao walikuwa wamekuja kama Clatous Chota Chama, Luis Miquissone, ya Larry Bwalya, ile Simba ambayo ilikuwa ina krimu ya bora kwelikweli, Simba ambayo ilikuwa bora kwelikweli. Baadaye timu ikaja ikayumba. Katika timu kuyumba, wachezaji wale muhimu kuwa wameondoka. Nafikiri ni makosa yaliyotokea baada ya kuuza wale wachezaji ambao walikuwa ni muhimu sana kwenye kikosi, na kama unakumbuka Clatous Chama aliondoka msimu huo, Luis Miquissone akaondoka, Larry Bwalya akaondoka. Kwa ile krimu ya Simba ni kama iliyumba kiasi fulani, umeona. Baada ya krimu ya Simba kuwa imeyumba, uongozi wakaingia kwenye dirisha la usajili, dirisha kubwa. Nadhani tukasajili wachezaji kama Jean Charles Ahoua, alikuja Valentin Nouma, alikuja Che Malone Fondoh, walikuja wachezaji wengi. Kwa hiyo baada ya wale wachezaji kuwa wamekuja na tayari timu ilikuwa katika hali ambayo inatafuta kwanza kujijenga upya au kujenga msingi mpya wa timu, ndio tukampata Fadlu Davids. Alikuwa kocha msaidizi, amekuja akiwa hana historia yoyote kubwa, na lengo la kuja hapa sisi tulimwambia kwamba sisi tunahitaji mtu ambaye atakuwa hana pressure, kwa sababu aina ya wachezaji ambao tulikuwa tumesajili walikuwa ni wachezaji ambao kwanza umri wao ulikuwa ni mdogo, walikuwa wanahitaji kocha ambaye anaweza akaja akakaa nao katika kiti kimoja akazungumza nao, yaani wakati ambao mchezaji anakosea, kocha na mchezaji wazungumze kama mtu na rafiki yake, ili wapate kufanya nini, wapate kuelewana. Kweli tukampata Fadlu Davids, na ndani ya ule msimu kama unaona Simba ilipata mafanikio, kile kizazi kikawa ni cha dhahabu, kikaandika historia ya kwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Fainali ya kombe la shirikisho ambao nasema kwamba wana Simba ambao walikuwa na umri mdogo miaka ya 93 ambapo Simba anacheza fainali hawakushuhudia, lakini msimu juzi tulikuwa tumeshuhudia Simba imecheza hatua ya nini, hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo baada ya pale tumekuwa na panda shuka za hapa na pale katika mchakato wa kuendelea sasa kuendelea kuwa na misingi mizuri ya timu, nadhani tukampata Steve Barker. Steve Barker ametoka Stellenbosch akiwa kama kocha mkuu kule, amekuja Simba akiwa kama kocha mkuu. Kwa hiyo kama wameiga mfano, sio kitu kibaya, ila tu kitu kikubwa wanachotakiwa kuangalia ni kwamba rekodi huwa hazifanani, si unanielewa? Steve Barker ni Steve Barker na huyo kocha waliomleta pia ni kocha mwingine. Kwa hiyo yote kwa yote, wacha tuone kama itawalipa, kwa sababu wao ni watu ambao wanaamini wao wamekamilika kwenye kila kitu, lakini kuna muda wanafeli na wanajikuta wanapita zile njia ambazo Simba anafanya nini, anapita. Kwa hiyo sisi mimi kama shabiki naweza kusema kitu kimoja, yawezekana wamefanya jambo zuri kwa namna ambayo uongozi wao umekaa, umeona ni kocha ambaye anaweza akaja kwenye ligi akaleta ushindani na vitu kama hivyo, na nafikiri pia hichi kitu kimekuja kwa sababu moja. Unajua, kama unazingatia Steve Barker tangu amekuja kwenye dabi zote alizocheza hakuna dabi alofanya nini alopoteza. Kwa mara ya kwanza baada ya misimu minne au misimu mitano sisi kuwa tunafungwa na Yanga karibuni mara tano mfululizo. Steve Barker alipokuja amefanya timu imeseto. Nadhani makocha wamebadilisha makocha kama wawili ambao wamekuja kukutana, makocha wawili tofauti tofauti ambao wamekuja kukutana na Steve Barker kwenye hizi dabi, lakini ndani ya hizo dabi ambazo wamekutana nazo wameshindwa kuambulia kupata alama tatu, na ukizingatia mechi ya mwisho Zanzibar pale wamedondosha kikombe mbele yetu na tukachukua kile kikombe cha nini cha Muungano. Kwa hiyo nafikiri wako katika hali ya kujipapatua na kutafuta namna nzuri ambayo Wanaweza wakaja wakarudi kwenye ule ufalme ambao wao wanajinasibu kwamba walikuwa nao wa kuendelea kupata matokeo kwa Simba. Lakini hicho mimi niwaambie, kuleta kocha ambaye anatokea South Africa haimaanishi kwamba watakuja kugundua ile mifumo ya Steve Barker. Yaani yule Steve Barker ni kama jini wa mifumo ya mpira, yaani kwamba yeye msimu unapopinduka anakuja na vitu vingine vipya. Kwa hiyo tunamkaribisha kocha wao, na suni mechi ya kwanza itakuwa ni sisi na wao. Kwa hiyo majibu rasmi yatapatikana kwenye hiyo mechi.
Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo yako sasa Bwana Roja, kumradhi Bwana James, unamaanisha kwamba hii ni mbinu mahususi kutokea kwa Dar es Salaam Young Africans kuleta kocha ambaye huenda amekutana na Barker South Africa mara kadhaa hivi ili aweze kumdhibiti.
Unajua kwenye namna ya kutafuta kitu kilichokuwa bora upande wa pili, lazima uhangaike kwenda kutafuta kwenye lile eneo ambalo mwenzako katika harakati za kutafuta alivumbua kitu pale, sio? Unanielewa? Simba Sports Club ni timu ya mfano kwenye kila jambo, kwa sababu kama unaangalia angalia hata rekodi za makocha wanaotoka Simba, naelewa. Pablo Franco Martín juzi ameipatia Magfezi ubingwa wa ligi kuu ya Morocco baada ya miaka 40, umeelewa? Na baada ya ule ubingwa, kwa heshima yake pia ameondoka kwenye ile timu. Unaangalia Simba imekuwa inaleta makocha ambao wanakuwa na tija kwenye timu, na hata wakiondoka Simba kwenda timu nyingine bado pia wanaenda kuonyesha vile vitu ambavyo, yani kuna timu nje pia zimekuwa niseme kama Simba amekuwa skauti wao wa makocha, si unanielewa eh? Fadlu Davids alitoka pale Morocco akaenda South Africa, ametoka South Africa amekuja Tanzania, ametoka Tanzania amerudi wapi? Amerudi tena pale Morocco. Amekuja Pablo Franco Martín ametoka Simba ameenda amerudi pale Morocco, na sasa nasikia kuna vilabu Afrika Kusini vinahitaji huduma yake, si unanielewa? Kwa hiyo sisi bado tutaendelea kuwa daraja la kuigwa kwa sababu ni timu ambayo tumeseti standard kwenye kuwa na vitu bora na vyenye quality. Kwa hiyo swala la wao kumleta yule bwana, wasifikiri kwamba atakuwa kama Steve Barker. Sio, hicho ndo kitu ambacho wasije wakajisahau, kwa sababu wanahisi labda na wao wanaweza wakajipatia Steve Barker wao pale. Steve Barker ni mmoja tu kwenye ligi hii ambaye anafundisha Simba Sports Club. Kwa hiyo tu ngoja tuone huyo walomleta. Nadhani nimesema kipimo sahihi cha kwamba kama wamekosea au wako sawa ni tarehe 12.